Is it 2 weeks? I was passing by the warehouse, nikapita kwa ofisi ya PT, and I remember asking her questions. Namuuliza na anajenga aje biashara yake na social media, and I was able to learn. Today you can even sit down with a distributor, a new person, na akufunze venye unaweza tumia social media kujenga biashara yako. So I'm going to share some of the tips and advantages that we can get by using social media. So I'm not sharing the slides. Nimeandika mahali, so I hope you have your notebooks. You can pick maybe something and note it down. And in case kuna mahali utasikia nimeenda haraka, you can chat so that I repeat. So I want to share some of the advantages why we need to use social media. Because najua kuna watu wako kwa hii Zoom call wanasema hao hawatumii social media kwa sababu social media ni ya .com. Hii era yenye tuko, kila mtu anafaa kuwa anatumia social media. Kumbuka ukiachwa nyuma, wewe ndio utakuwa unaumia na uta affect biashara yako negatively. So we are here to learn. Now, the first advantage of using social media is you're going to expose, I mean, to increase your exposure. Then the second point, through social media, you're able to reach many people at the same time. Unlike ukisema ni one on one, you see, if today I'm posting something in the Facebook, maybe I have 2,000 followers. Like for me, I have 5,000. So if I post something, hata kama si wote wataiona, unapatanga within few minutes, even 10 minutes, unapata 1,000 people wameiona. Na unajuanga wameiona because some of them even like the post. So that is another advantage. Then it helps us to increase our productivity. Of course, through social media, you can be able to sponsor or to sell a product. It's also cheap. Unlike ukisema unataka kumeet watu ama kumeet mtu tuseme kwa restaurant. Imagine kama leo unataka kumeet five people na unawameet kwa hoteli, you'll spend a lot of money. Ama hata kusafiri kwenda kuwaona, but in the comfort of your home ama ukiwa kwa matatu ama mahali popote, as long as you have your phone or your laptop, you can use data kidogo sana, hata wifi, which is cheaper. Then you're able to build relationships through social media, and you are able to also build international business, okay? Because some of these platforms like Facebook, Instagram, Twitter, unapata you can be having a friend mwenye ako in another continent, Australia. So ukipost kutoka hapa, yeye anasoma kutoka huko. And that is how we've been able to build a business. Unapata mtu ako Kenya na biashara yake imeenda kila mahali. Okay? So that's a very nice point, because if today I want to have a team all over, I can use Facebook na unapata umeattract watu kutoka kila mahali. Then you also develop loyal fans. Tunapenda fans. And now here we are talking about loyalty. You see, depending na kenye una post, unapatanga kuna group ya watu, iwe tuseme ni especially Facebook ama hata IG, wenye ukipost tu kitu kama ni positive, unapata within a very short time wamechukua, wanasoma tu kidogo kidogo, wameanza kushare. So unapata they are so loyal. Ukipost kitu, in fact hata there is a way yenye huwa wanaweka such that if you post something, unaona wa kwanza, yani unaona immediately. That's why you'll find some people ukipost tu within 2 seconds washa like, washa comment. So the loyal people, you'll find them sharing even without asking them. So if you've posted about maybe Supergrow, ama umepost maybe a motivational quote or something, unapata wameshare. That means if your post ilikuwa inaenda kwa, umeirestrict, inaenda kwa your friends only. So if you have a loyal friend, anachukua anashare. So Within no time, and remember, sharing inaonyeshanga the original person mwenye hiyo post. So unapata amekuexpose kwa marafiki zake hivyo hivyo. So that's a very nice thing. The next point ni brand awareness. Of course, through social media, you can be able to make your brand ijulikane vizuri. Now, when I mention about social media, ama usikie, tuseme unapita mahali, usikie mtu ametaja jina social media, ni nini inakujanga kwa akili yako? Ni nini hiyo hasa? Wengine watafikiria kitu ya kwanza Facebook, right? Wengine WhatsApp. WhatsApp pia ni social media. Kuna YouTube, kuna Messenger, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna TikTok, kuna Snapchat. There are so many, so many. And for those people wenye waja embrace social media, I want to challenge you, 'cause sahi Facebook ndio inaongoza, and you can't imagine that 2.7 billion people are active in FB. You can imagine 2.7 billion. Then ikikuja inafuatwa na YouTube. YouTube nayo ni 2.29 billion. Hao ni watu wengi sana. So ukisema wewe bado uko analog, kumbuka ni wewe peke yako. Otherwise hii social media haijui miaka. You'll find even a grandfather somewhere very old ako kwa Facebook. Unaona tu mtu ameangua kicheko, unashindwa ni nini, ukimuuliza anakwambia kuna kakitu nimeona hapa FB. So haijui miaka, even young people from age of 19 years wako huko kwa Facebook. WhatsApp, over 2 billion people, they are active on WhatsApp. Then Messenger, 1.3 billion. To cut the long story short, watu wengi wako kwa social media, so usiachwe nyuma. Now, sitaenda through kila kitu. I want to just share with you some of these social media zenye tunaweza tumia kubuild biashara yetu ya Neolife, zenye ziko common especially in our country. Na nitaanza na WhatsApp. Okay? Now, how should you use your WhatsApp to attract more business? The first thing ni group. Tunajua kila mtu ako kwa group ama groups kadhaa. Okay? So you can create your own group na ikusaidie kujenga biashara. Unapata even some of senior managers, directors, world team wako na groups, ama we mwenyewe lazima uko kwa group fulani ya your upline director. So from a distributor level, if you have a team of 3-4 people, you can create your own group. Hiyo inasaidia sana kujenga biashara. And I won't go deeper because the more I go deeper, time pia inaisha. Some of these information, hata tukipatana mahali, you can ask me or even your upline director. So kama hujui ku create group, we can help you. I won't go to that now because of time. Then broadcast. Broadcast, it's a form of a group whereby watu hawajuangi ka wako kwa broadcast, I mean kama wako kwa group. You see, if today I add you to a certain group, you will know. And people don't like kuwekwa kwa magroups, mi nikiwa wa kwanza. 'Cause unapatanga, especially if you're very busy, unapatanga umeingia kwa group fulani, in a span of 5 minutes unapata like 50 messages. So unashindwa utaanzia wapi, utamalizia wapi. So you can imagine if you want to create a group, we mwenyewe unafaa kuangalia, na mi wana encourage watu, kama unataka kutengeneza a group, create a group of distributors, si ya customers ama prospects, 'cause many people unapatanga hata ukiwa add kwa group immediately wana left, immediately wana left, juu unapata mtu ako kwa groups kama 5 ama 10, sasa hataki kuongezwa kwa zingine. And I understand because mimi I'm one of those people wenye huwa wana left, especially kama hujaniambia, kama hujaniuliza kama uni add kwa group. But now Why I like using broadcast a lot, especially to my prospect, is because wewe mwenyewe ni kama siri yako, wewe ndio unajua uko kwa, I mean, umewaeka kwa group. So if I have my group of 200 people and I send a message of product, maybe nimetuma information ya 3NN, nimeshare flyer, poster in soft copy, unapata na mtu like anafikiria ni wewe umemtumia directly, hajui ako kwa group ya watu wengi sana. But one thing you need to avoid, note this down. When you have a broadcast, even if you have something to share, maybe umeona upline wako amepost kitu and you want to share to your broadcast, maybe ni customers, okay? Don't forward, learn to share that information. Kuna pale kwa WhatsApp, kwa simu yako, kuna nini ya kuforward message na kuna ya kushare. Remember, when you forward, that person anajuanga hiyo si information yako. Umepata mahali kwingine, ukachukua ama ukaiba, ukamsukumia. And people don't like that. Forwarded message are not appreciated. But when you share, it becomes personal. So mtu ana take time yake kuangalia ama kusoma. The next thing ama kitu ingine tunaweza saidika nayo ni status. Status ni ya muhimu sana. Na status kwa WhatsApp status huwa ina appear for 24 hours. So if you want to post a certain information, it will be there for 24 hours. That means the people that you've saved their number, your contacts, they can be able to see your posts. So that is indirect way of selling or of sharing information, because unapatanga especially senye watu wameboeka ama wako free, unapata mtu anaenda kwa status, unaangalia, "Hey, hebu acha nione leo Judy ametupostia nini, wacha nione Angao amepost nini." So when you click unaona, oh, information amepost about boosting, I mean immune boosting, immunity boosting products. So si mtu anasoma kidogo kidogo anakuinbox. So status are very, very important. Then back to broadcast again. It's very important not to overwhelm people with products information. Yani unaweza pata kuna mtu since anaona hii message ni mzuri sana inapata watu wengi, unapata pade ametuma kaa 10 ama 5. Mi wana encourage watu, if possible send one. One is good enough, because the more ukishinda ukibomba watu na hizo ma messages, they'll be bored. Wataonanga tu message wanajua, ah, hizi ni zile products za fulani. And then avoid posting every time about products. Don't send them products every time, even if they are your customers. Unaweza tuma product siku mbili ama utume asubuhi product information and then jioni motivate them. Maybe they are tired, maybe wako kwa traffic, watumie tu kakitu kuwa motivate ama something funny. Even kwa status, si kila saa una post huko tu unajaza product. Saa zingine you can just I mean you can post something fun enye mtu atasoma acheke, stress iishe. People like that. Otherwise, if you keep on posting one thing na ile notion ya kuuza peke yake, you'll end up chasing people away because watakuwa wanajua, ah, ni zile tu vitu. Okay. Then last but not the least ni direct messages. Since you know your people wenye wako kwa contact yako ama wenye wako kwa WhatsApp yako, unaweza ona hii ni information ya back to school. So let me go nitumie wazazi. So you'll just go hao watu hawako kwa broadcast, unaenda tu unatumia individuals directly and you end up making sales. And again, you use WhatsApp to maintain the relationship. Si kila saa tu kuuza. Pigia mtu, I mean chat mtu umuulize, "Hi, I just wanted to wish you a good day." It feels good. Some of the things that we need to avoid in WhatsApp, number one, ni posting negative information. Na nikiongea kuhusu negativity, simaanishi negative hivyo sana, but kitu kama disease.
Ugonjwa ni inevitable. But if you're sick, kila mtu anakuanga mgonjwa. Imagine umeamka asubuhi unaumwa na kichwa, then una post hizi vitu unazionanga kwa status. Unaona mtu ameandika, "Oh, please pray for me, my headache, sijui blah blah blah." Once you start posting those things, people disappear, they run away from you. So avoid negativity. Pia masiasa mingi, politics, oh, sijui Ruto, sijui, avoid those things, okay? Because hizo vitu ziko na kila mtu huko nje. People want a difference. They want to feel the warmth. Then kitu ingine, na hii ni makosa yenye tunafanyanga sana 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 sana. Kila mtu hapa hivi najua ni victim. Unaona Naomi amepost ka video fulani kwa status, unasikia mtu anakwambia kwa WhatsApp hata akusalimii, "Hebu nisukumie hiyo, hebu nitumie hiyo." That's very wrong. Most people wanakuwa pissed off. Hata unapata, okay? Download kitu inaitwa status downloader. Na kama ni Instagram inaitangwa iDownloader. Ukidownload hiyo WhatsApp downloader, anytime you want, umeona kitu, tuseme kama ni Ann Ngao amepost kitu, kama ni video, especially video, since hizi vitu zingine unaweza screenshot, you'll just go pale kwa hiyo downloader, status downloader, na ujidownloadie peacefully na ushare kwenye unataka ama utumie watu wenye unataka. So that is very important. Usisumbue watu, otherwise watakupotea ama waboeke na wewe. Aha. Now, the second thing I want to talk about is Facebook, FB. Now, Facebook tunakuanga na kitu tunaitanga personal account. You must have a personal account yako because your personal account ndio the umbrella, especially if you want to have business page, okay? You cannot have a business page unless you have a personal account. And if you have a personal account, you can have as many business, I mean, as many pages, FB pages as possible as you want. Although I don't encourage you to have so many because utashindwa kuzi maintain ama kuzi manage. So you must have a personal account and then unafungua a business page through that. Again, if you don't know how to do it, kwa wenye hawana business page ama Facebook page, we are here for you. Unaweza tupata inbox ama ututafute ama yeah, you can ask for help. Because of time, we won't go through all that. Now, how can we use business page to build our business? Remember, hii business page inaitwa business page because inakusaidia, unaweza tumia hadi pesa ku reach watu wengi zaidi. But now your personal account, hiyo ni free. You can put it in private, but we encourage people in business waiweke ikuwe public, because ukipost ikuwa public, mtu yote hata akitype, if today my account is public and maybe someone anatafuta mtu anaitwa Naomi, hata hajui ni Naomi mgani, anatafuta tu Naomi, yangu itaappear among hizo, na maybe anaweza ona kuna huyu Naomi anakaa hivi kwa profile photo yake, hebu acha ni click kidogo kidogo, anasema he, si anaona ni nini zenye nimekuwa nikipost, anaona ni vitu positive, ananifollow. And that is how you end up having a big audience. Okay? But now business page, it's kind of official cause ama ni ya biashara kwa sababu you must invite people to like your page. Hawawezi iona tu vile hivyo hivyo. So you'll grow it by inviting people to like your page, ndio wakufollow, or by using money, okay? Hiyo tunaitanga kuboost ama kupromote. And you can use M-Pesa or debit card ama credit card. So if I want to, I've opened a page. Again, it's very important to know your target people. Una target akina nani?
Because huwezi fungua biashara, huwezi fungua tu account, business page ama hata IG for the sake of doing it. Lazima ujue ni akina nani na target, ni wamama, ni wamama wazazi, ama ni watu wenye wako wagonjwa, you understand, ama ni wakulima, ama ni nini. Then ukishajua your target group, hiyo sasa ndio itakusaidia because through the page inatusaidia, kuna venye imesetiwa, like how can I put it? If you want to boost, huwa inakusaidia, inakuonyesha ni watu wagani una target. For example, if today my page, I have a page ya wanawake, okay? Ama wamama. Wamama ni kumaanisha nataka kuongea kuhusu health ya wamama ama mambo za watoto. So nitaenda pale kwa page time yenye nataka kupost, nikisha post nitaenda pale and then kuna hizo maswali nakuulizanga ni akina nani una target, miaka gani ngapi. So mimi kama ni maybe ninataka target yangu ikuwe between maybe 23 years to 55 years. Okay, ninaweka hiyo. Then nataka area gani, inakuulizanga ni area gani unataka, Nairobi, Mombasa, wapi, ama hata unataka kwenda outside Kenya. So hizo vitu zote unaenda tu ukiexpand venye unataka the demographic. Okay, then after that una boost. Sasa wewe ndio una set, like if you're spending 1,000 shillings in FB, inaweza kupea between, unapatanga ina reach between 5,000 people to even 15,000 people wenye tu wakipita, tuseme kama unapita kwa FB tu unapita pita hivi unaona ka advert kamepita. That is now, hiyo ni hiyo ile boost yenye umeweka. And you see now the beauty is kulingana na venye umeiset, watu wenye ulichagua hiyo age group, kama ni wanawake ama ni wanaume unataka, utapata ina learn kwa target yenye unataka, si kwa kila mtu. Although Facebook watu wanadanganyanga sana, utapata mwanaume anajiita Naomi, ama mtu wa 20 years huko hivyo unampata ako 70 years, but it's still okay, but majority ni correct information. Then ukipost kwa FB unafaa kuwa na the right content. Usiende tu kupost for the sake of, unaangalia content yenye unaweka pale ndani. Then we need to develop a timely posting schedule. Usiseme eti leo najisikia kupost, acha ni post, then unaruka siku mbili tatu. Social media inataka consistency. The more unakuwa consistent, the more unaenda una attract more people. Okay? Also, you can make a lot of, I mean, you can grow your business using groups. Kwa FB utapata kuna groups mingi sana. Ukienda pale utapata kuna, ukitype tu, unaweza type farmers kwa FB. Just go and explore kwa wenye waja explore. It's not complicated. Then ukitype farmers utapata groups mingi za farmers. Unaweza angalia wenye wako na followers wengi. Then una request ukuwe member. Then pale ndio utapata watu maybe wanapost mambo ya vitu zenye wanapanda, ukulima. And then don't avoid posting ama kwenda kutoa maoni pale kwa group. So what you do, ukishaona mtu amepost kitu, maybe ni mkulima, enda kwa inbox yake. Si ni sawa? Usiende kupost huko. Otherwise, kuna hata group zingine uki keep on posting things, especially giving out solution ovyo ovyo, some huwa wana restrict. Unapatanga umetolewa na admin. But when you go to inbox, you can be able to build the relationship between you and that person and you end up selling. Na kuna hizi group kama za wamama, kuna hii yenye ni famous sana inaitwa Kilimani Moms. I think iko na over 100,000 people, women. Huko tu ni udaku udaku, unasikia mtu anapost anasema, oh, sijui mniombee kuna wagonjwa, sijui nani ni mgonjwa, sijui my mother is very sick. So you have a solution, you have wonderful products, unaenda inbox. So groups mimi zimenisaidia sana na kuanga huko tu nimefungua macho. I don't say anything, tunapatana inbox if I identify your need. And the next social media yenye nataka kuongea kuhusu ni Messenger. Messenger, ni mtoto wa Facebook. Messenger ni inbox ya Facebook. Okay. So pale hivyo ndio una build relationship because Messenger is kind of private. Ama unasikia mtu tupatane Messenger. Juu sasa hapo hata ukipost kitu unatumia ule mtu direct. Hapo ndo hata usienda uombe namba ama ushare your number. Kila kitu pale. You can really chat, ni kaa WhatsApp ya Facebook sasa. Okay? Then the next thing, I'm rushing, naona time inaisha, ni Instagram. Okay, Instagram is fantastic. We've not really explored Instagram in Kenya. Wenye wameitumia sana ni wa Tanzania, and they are really doing great. And if you want to target women, Instagram is the place, because ratio ya Instagram ni 3:1. 3 women, kwa wanawake watatu kuna mwanaume mmoja. Not that. Na pale unlike Facebook, Facebook tumesema you must have your personal account, ndio sasa u create your page, okay, your business account. But in Instagram, you can create directly your business account without even having your personal account. Si ni sawa? Na tuki create hizi account zetu, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, make sure, I really encourage people, ama watu wenye pia nimesoma sana kutoka kwao, wanaku encourage uweke a professional photo. Kama ni wewe unataka kunini, kama ni yako, weka professional photo. Avoid putting pets kama profile. Unapata kuna mtu ameweka hapo umbwa ama paka kama profile, na sasa hiyo anataka ku prospect, anataka ku attract watu kwa biashara wa join ama kuwauzia product. It doesn't go like that. Utapata biashara tu iko slow ama haupati venye ulikuwa unatarajia. So weka profile ikuwe mzuri. Now, when it comes to business accounts, you can be able to boost again kama hiyo ya Facebook page. Na hapa sijaona option ya M-Pesa, but kama kuna wenye maybe wako na hiyo option wanaweza tuambia. For me huwa natumia debit card. You can use debit card ama credit card. And I highly encourage us to open an account. If you're using a card, the Visa card, hii ATM card, usiende kuweka pale account ya your active account. I mean, kuna wakati unapatanga ina run, ni kama wanasahau kustop, hata kama umeweka maybe 3 days, maybe advert yako iende for 3 days, umepost for 3 days, unapatanga ama next time umepost kitu inaendelea tu kurun. So unaweza pata pesa zako zinaendelea kukatwa na haujui, hata ulisahau. But you see, if you open an account, maybe sasa ya hii kazi ya kuboost biashara yako, you can be able to monitor na unaweka kiwango yenye unataka kuspend. Kama unataka kuspend 2000 within a month, unaweka hiyo 2000, then you run your advert. Okay, or you boost your poster. Sawa sawa. Then again, Instagram ni kama tu hiyo page ya Facebook, 'cause pia una target watu wenye unataka na inakudirect miaka, gender, everything, the area code yenye unataka kutarget, all those things. Then another thing you should note, another advantage, once you have an Instagram account, you can link them up kwa pamoja. Like unaweza link, kama mimi niko na page, like I have a page inaitwa, in fact I have two kwa Facebook, kwa Instagram, I have Women of Valor, na kuna ingine nimefungua inaitwa Success or Excuses. Hiyo nataka ku attract watu, prospect wa biashara na traveling, na post vitu za kusafiri. So nimezilink, unapata the same same accounts, nimefungua page with the same same name. Niko na Women of Valor in Facebook na niko na Success or excuses, the same. So nimezilink. Uzuri wa kulink ni if I post something in Instagram, inaendanga direct inajipost kwa Facebook. And there is a way hata ukiboost, ina boost hii side na ina boost huko. Kwa sababu Mark Zuckerberg alinunua, so zote ni zake. Na inatusaidia sana because saa zingine unasikia maybe you're not in the mood of posting, but since you're disciplined, you have to post. So imagine maybe you have a Twitter account, you have Instagram, you have Facebook, utapost hapa tena ukuje hapa na hapa. Okay? It's tiresome, but if you do it, if you've linked them up together, inafanya kazi ikuwe rahisi. And another thing enye pia ningependa ku encourage, when you're posting something, especially an information, don't just be unique. And by that I mean, if you're posting maybe a poster of product, ama a condition, like I encourage people to post vitu zenye zitataka watu watake kuuliza ni nini hiyo. Like you can post someone mwenye amevunjika mguu. Kuna siku nilipost and by the way I ended up selling a lot of Calmag, Salmon and 3NN. So nilikuwa nimepost mtu amejishika hivi mgongo and then nikaa mgongo imevunjika. Yani ukiangalia tu hivi, naandika tu ka caption kazuri tu na sitaji product, sitaji nini. So ukiona mtu anaangalia anasema, "Hey, na by the way na feel hivi," ama kuna mtu najua anaumwa na mgongo. So what will they do? Si watakupata inbox. Unlike ningeenda ni post Calmag, Salmon. I don't know if it makes sense, but for me nimejaribu hizo mbili. Whatever I've said works for me and I've seen it is working for others. Post conditions. Kama ni wakulima, wache na suspense, wape reason ya kukupata inbox, and that is how you'll end up closing the deal. Then also develop timely posting schedule. Instagram haipendi tu ati una post yenye unajisikia. The moment nimejiwekea hiyo discipline ya kupost, kama ni asubuhi na jioni masaa fulani, and I highly encourage, angalia ile masaa yenye watu wako kwa jam. Kama hiyo ni saa 1, saa 1:30, post. Hiyo ndio time watu wameboeka wanaingia. Ukipost saa 5 wako busy, so hawataona. Then jioni ama lunch time saa 7, watu wakiwa lunch ndo wanapenda. Hata we mwenyewe jiulize, unaingianga kwa social media saa ngapi? Senye umerelax ama senye unakula. So that is the best time ya kupost, and again, don't overdo it. Usipost vitu mingi. Kama ni siku moja you can post two things, hizo zimetosha, moja ama mbili, that's good enough. So if you do it consistently, you'll develop a pattern. Even your followers watakuwa wanazoea, like they are expecting something from you. And like I said, even kwa Instagram, venye nilisema kwa WhatsApp, don't post ati hata kama ni conditions, usipost conditions peke yake. Saa zingine tuma tu kajoke, wacha watu wacheke, wa relax. Ndio hata next time watataka kuangalia ni nini umepost. Then another very important point, learn to use hashtag. Hashtag, hashtag. Like if you post something with a good caption, usipost tu na usiache. Hata kama umepost kitu yenye imeelezewa hapo, make sure you have your own caption. It's very important. But then ukimaliza, na hii nataka kila mtu aende angalie, especially kwa watu wenye wanauzanga vitu sana kwa social media. Unapata at the end of the caption wameweka ma hashtag. Unapata if I'm posting something to do with, tuseme kama Women of Valor, na dealing na mambo za wanawake, conditions and also mambo ya watoto. Okay? So nikimaliza caption yangu naendanga naeka hashtag women, hashtag wellness, hashtag women empowering women. Hizo mahashtag kama 5 ama 6. Why? If today hata mtu yoyote, hata kama ni mwanaume ama mtu yoyote yule, I want to go to Instagram na ninataka kutafuta kitu, maybe hashtag, sitaweka hashtag, nataka kutafuta supplements, maybe supplements za kutumia, na maybe kwa ile vitu zenye nimepost, hata kama sijataja supplements mahali, kwa hashtag nimeweka supplements. If I go and search, niweke supplements, trust me, it will take me to all hashtags za supplements and my post will appear there.
So si nitataka kuona hii ni gani? If I click, it takes that person direct to my page. So hashtags are very, very important. They work in Instagram sana sana and also Twitter. Okay. Naona nimebakisha dakika kidogo. So hashtag, tuzoe kutumia hashtag. Then the last nini yenye nataka kushare na nyinyi ni Twitter. I've not really used Twitter. I'm still learning, but all I know about Twitter is if you want to find or to target men, especially serious professional men. Na Twitter inanga uongo, unlike Facebook. Tumesema most of the people unapatanga hata miaka yao wenye wameweka huko kwa Facebook, and even some of us unapatanga kenye venye uliregister Facebook, some information are wrong. But now in Twitter, 90% of information zenye ziko huko, majina zao watu, miaka, everything ni true, like they are correct. So huko ndio unapatanga professionals, and venye tumesema Instagram wanawake ndio wengi, Twitter wanaume ndio wengi, na ni wanaume kwa age bracket ya 30 years na 55 years. Au si unajua nini wanahitaji hapo? Unaenda kuuza masculine 3NN, vitu kama hizo. So kama unataka kupata watu, customers wanaume, enda Twitter. Si ni sawa? Mtu mwenye ametumia Twitter sana and it is working for him, in fact he's my teacher when it comes to Twitter, ni David Bundi. Yani ako na followers, he's very, very consistent. And also you can use hashtag, it works very well. Another secret or another tip ya kutumia Twitter vizuri, ukienda uangalie news yenye ina trend, iwe ni politics. Sasa hiyo inatakanga ukuwe macho. Unaweza pata sahi wanaongea kuhusu nini? COVID, the fourth wave. Unapata wanapost huko, ama unapata wanaongea kuhusu sijui sahi ni nini yenye, I rarely watch news. Tuseme wanaongea kuhusu BBI. So ukipata ni BBI topic, tuseme Murkomen amepost kitu kuhusu BBI. So you'll find so many people retweeting, so many people commenting, okay? So many people liking. So what you do, unaenda unapost kwa nini yako, kwa Twitter yako, your product. Unaenda unapost your masculine herbal na unaandika caption hapo. And then you put hashtag BBI. Okay? Ukipost tu hashtag BBI, trust me, watu wote wenye wana follow Murkomen, hiyo ni example by the way, wenye wana follow hiyo chat ya BBI and Murkomen, they will see your post. And that is how you'll end up selling. So Twitter is really working for people. Mimi sijaitumia sana, but I see potential in it. Ninataka ku concentrate because I really want to sell products, especially to our men. Watu wanaumia hapa nje. Nikimalizia, the secret of social media is you have to have a mentality of a fisherman, not a hunter. Kuna difference mbili. Hunter kazi yake ni kufanya nini? Ni kuchase. Yeye ni kufukuza nini? Swara, kukimbiza. Kazi yake ni kuhunt. And by hunting you end up chasing. Na the more you chase, see the more hiyo nini yenye una hunt inakimbia sana. Na saa zingine inachoka ama inategwa inasimama. So haina option, inabidi ufanye nini? Uishike. Okay? And if you chase, you'll end up attracting wrong people because some of them, they will join just because umewasumbua sana. Ama watajoin tu just because, just because. But now think about a fisherman. Fisherman anafanyanga aje? Anaendanga na hiyo rod yake and then anaeka chakula ya samaki pale. So since samaki ako na njaa ama wako na njaa, hao ndio wanajileta kwa chakula. That is the secret. If you go there posting about products, it's like you're chasing people because unataka kuwauzia. Of course, that is the main thing. You want to sell anyway.
But come with a system or a strategy whereby you'll attract them. Let these people wakae wajiulize, ah, na huyu mtu anakuanga positive sana. Yani kapost tu kake after 2 days kananiguzanga sana. Kwani ni nini anafanya? Aha, huyu mtu kwani ni daktari? Anaongea, ametoa hapo hivyo 2 points about health. Enyewe, hebu acha niende inbox, maybe kenye anaongea inaweza saidia mamangu. So they will come looking for you. Ama wanaona, hey, na leo Madam Judy ametupostia nguo, I mean ametupostia picha wakiwa Ole Sereni I mean kama ameng'ara sana ama wakidance. Yaani kwani hii group ya these ladies ama these men, kwani ni nini hao wanafanyanga? Yaani this person is so positive, anatupostia vitu mzuri mzuri, ameng'ara. Yaani he's full of wisdom, he's very knowledgeable. Ebu let me talk to him. Ebu let me ask kama anaweza pata job. You know, you're attracting them. And the more you do that, the more you'll get the right people. But remember, you cannot, it's not a yes, yes, yes business. Even in fishing, unapatanga mtu fisherman anaenda anatega hadi chura wa bahari. Chura zinaingia pale, masamaki ndizo mingi, but pia kuna vitu zingine pia zimeingia. But what do you do as a good fisherman? Ukipata kuna watu wenye hawafiti in kwa kenye unataka, you just drop them back to the ocean. Don't feel bad. You keep on fishing, attract people, attract people. And at the end of the day, inakuanga fun. You enjoy doing it. Otherwise, social media is real. I've seen some of our top leaders in Neolife, especially in East Africa, doing it in a big, big way. I learned so much from them. Talk about one of our own, our Grace Chege, our 2 Ruby director in Kenya. Ameenda kuattract, especially time ya COVID. And this is now the best time ya kutumia social media, because not all people that are comfortable going to social gatherings, these trainings, okay? But now with social media, you can be able to reach them from the comfort of their homes. So hivyo ndivyo Grace Chege amejipata akiwa na team dunia mzima. Sahi team yake nilikuwa naona recognition juzi akipost kwa group. Some of her team members wenye wako US, unapata hata sahi ndio wanaongoza number 1 to number 5 in America, North America. Yani ndio wameongoza na hawajaipatana na Grace kwa macho. Walipatikana aje? As much as walipatikana maybe through a family in Kenya, but communication ilikuwa aje? Through social media. Maybe walitumiwa link na WhatsApp, maybe walialikwa through Facebook. So you can get a big team even outside Kenya. Talk about Hosiana Sanga, our president's team member in Tanzania. Amejenga biashara yake na social media. Sahi ni PT. Yeye anatumianga Instagram, hata si Facebook, Instagram. Ako na followers over 90,000. Then Husna Mkupete, downline wa Hosiana Sanga. She's a 3 Ruby director. Amejenga biashara yake 100% na social media. So what is our excuses? It's high time we embrace the social media. Let's keep on learning. Let's keep on practicing. Let's keep on helping each other. Mahali unakwama, uliza mwenzako akusaidie. Na hivyo hivyo tutajipata tu tuko sawa. Na to avoid negative vibes. Tusikuwe wale watu wenye ukiingia social media unaenda tu kutafuta kitu mbaya yenye watu wamepost. Hebu acha niangalie, some people they'll just go even kwa page, unaangalia kwa Judy, unaanza kuzoom kiatu. Nataka kuona hiyo kiatu ya Judy venye inakaa kwanza, uisorore. You see, that is negative vibe. Kaa hivi ujiambie, like I saw Judy. Yes, you mean a PT. Me, I want to become a PT. But juzi nilienda kwa hiyo ofisi yake nampata ako na very huge book enye ametengeneza name list from Facebook ya over 300 people in a span of 1 month. I was challenged. So some of our leaders, they have this information. Don't shy off. Hata kama una account, don't shy off. We are here for you. Let's keep on learning. Otherwise, we believe in you. Back to you, Judy, and thank you for the opportunity.
Thank you so much, Naomi. I really believed in you. I believed that you had a lot of information last time we met for the ladies meeting, and I knew you had something to share with this group and Today they have really learned. Actually, as an individual, I opened my Facebook on 27th of April. Today, my Facebook account is 3 months. I have over 2,000 followers now. And that is something I've not done before. So it is workable. Let's do it. I know time is fast spent. And somebody was asking a question, Naomi, whether WhatsApp download for WhatsApp. Yeah, somebody was asking a question. Maybe you can answer very quickly before we leave.
Okay. So ya WhatsApp inaitwa WhatsApp downloader. Ya Instagram, if you've seen maybe mtu amepost video kwa Instagram, maybe status ama direct kwa nini yake, you download something inaitwa iDownloader ama Insta downloader. Kuna mbili. So hiyo sasa utaweza kudownload direct from their Instagram, but ya WhatsApp ni WhatsApp downloader. Thank you.
Wow, thank you very much. So let's go out there. Let's do a lot on social media. I'm sure they can be able to help us build our business. Somebody the other said she started in 2019. She was only doing 500 points. She went on doing on a business on Facebook in Uganda, that is Prudence. Right now she's doing over 15,000 points, and what has helped her is social media. So we can embrace it. But before we close, I wanted to show you something small. Please, as you go home, as you go to sleep this evening, remember we are coming to the end of the month. And we send this business is a step at a time. This is time to think of your step. On Monday, we have our Monday. So this is the week to put everything in place so that you can be able to take your step. So I'm not going to expound, but I'm sure you can be able to go over it, work with your upline director, and I'm sure you are going to work on it very, very well. And I'm sure you are going to enjoy your month end, and you'll be so happy. So from that, I know time is fast spent. Thank you so much, Naomi. Thank you everybody for sitting in here, for encouraging one another. You know, if Naomi angepata ako peke yake, angekuwa so excited kuambia information. But because you are seated there and nobody was leaving, she was so, so happy. And remember, on 7th of August, we are having our 20th anniversary at Bowling Green, starting at 10. We start from 10 so that you can have photo session. We want to take a lot of photos. So please start preparing yourself and get your t-shirt in good time. Those who have not picked, please pick your t-shirt. I like doing my things very early, not to do them the last minute, so that you can have access a successful event. We have lots and lots of invited guests. You can never miss them. Otherwise, from me and Naomi and everybody else, I wish you a good night. May God bless you so much, and let's have a great month. Good night.
Good night. Thank you. Bye.